Siku ya leo kuna story mbalimbali ambazo zimetrend mitandaoni na tumejitahidi kukuletea story kadha wa kadha, na hii ni mojawapo pia tumeona usipitwe nayo tuweze kukuletea ili uweze kujua mambo mengi ambayo yanazidi kuchukua nafasi kubwa huko mitandaoni. This time nakuletea story kutoka kwa msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava na of course na legend anaitwa Q Chief. Q Chief yupo katika wale wasanii ambao wameutengenezea muziki wa Bongo Flava msingi mzuri, na mpaka sasa hivi unaposikia muziki huu ukifanya vizuri, ukienda kimataifa zaidi, akina Q Chief ndo ambao waliutengenezea msingi muziki huo, na ndio maana tunamuita legend na deserve kupewa maua yake na heshima kubwa kwenye game ya Bongo Flava. Sasa bwana, Q Chief siku ya leo amepata time ya kwenda kufanya interview na East Africa Radio, na pale kuna mambo mengi sana ambayo amefunguka katika interview yake hiyo, akielezea juu ya safari yake ya muziki, lakini vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akipitia kama legend kutoka kwa wanamuziki wa sasa au new generation. Tukiwazungumzia pia wasanii ambao wamefanikiwa sana kama akina Diamond Platnumz na akina Alikiba na wasanii wengine mbalimbali, ikiwemo pia Q Chief amegusia roho mbaya zinazotumika kwa baadhi ya mastaa wa Bongo Movie pamoja na Bongo Flava, ambako amemtaja Mr Pimbi kuwa ni moja kati ya wasanii wa Bongo Movie ambaye tayari alishawahi kumtangazia kifo kwa watu ambao walikuwa wanahitaji kufanya naye biashara. Walivyomuuliza Mr Pimbi kuhusu Q Chief, aliwajibu kwamba huyo tayari alishafariki.
Sasa ngokuchekeshe, kuna mtu mmoja binadamu, kuna mtu mmoja anaitwa Mr Pimbi, kile kifupi kile.
Bongo Movie yule mtoto.
Ah, yule naye hatari sana.
Brother kitambo yule.
Yule walikuja wa Kenya fulani kuja kunitafuta hapa. Wakasema baba yetu anakupenda sana kule Kenya. Ni Mkikuyu. Lakini kitu ameniambia nije nikutafute twende tukazungumze naye Kenya. Mpaka nikuone uso wako kwanza nihakikishe ni wewe. Maana nimeambiwa umekufa. Nikamwambia mimi. Si ule Pimbi amesema umekufa. Nikamwambia mimi. Si ule Pimbi amesema umekufa.
Q Chief baada ya kusimulia story hiyo ya kwamba Mr Pimbi alishawahi kuambia Wakenya waliokuja kumtafuta kwamba yeye amekufa, aligusia pia point ya wasanii kama akina Alikiba, akina Diamond Platnumz, akina Harmonize kwa madai ya kwamba huwa hawavimbi, lakini kuna machawa ambao wapo karibu yao ndo wanavimba zaidi. Na hakuishia hapo, akaenda mbali sana na kusema kwamba favorite artist wake kwa Tanzania ni Alikiba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Hofu ni ugonjwa na Mondi ni binadamu tu kama wewe. Kama wewe. Na mimi naheshimu kwa kile ambacho amekifanya. Sijawahi kumgusia, sijawahi kufika huko. Ushawahi kusikia nimemzungumzia Ali? Ndio favorite artist wangu nampenda. Lakini nilimfuata nikamwambia physical, I like what you do. You're good. Ushawahi kusikia nimemzungumzia Ali? Ndio favorite artist wangu nampenda. Lakini nilimfuata nikamwambia physical, I like what you do. You're good.